Mheshimiwa Spika, na mimi kuweza kupata nafasi ya kuchangia katika wizara hii ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nilikuwa napenda kuikumbusha wizara hii mwaka 2017, 2018, 2020, 20 kuja 21 tulizungumzia swala ya bima ya afya kwa wote. Mheshimiwa Spika, taifa lisilokuwa na watu wenye afya haliwezi kuingia kwenye uchumi wa kati. Taifa ambalo lina wazee wengi waliolitumikia taifa hili lakini hawana bima ya afya kuwasaidia, hatuwezi kuwatendea haki wazee hao waliotumikia taifa letu. Lakini Mheshimiwa Spika, taifa lenye watoto wenye siku moja na miaka mpaka 5 wasiokuwa na bima, tunawaweka katika matatizo makubwa sana ya kiafya, na mwisho wa siku hatuwezi kupata Watanzania ambao watatumia akili zao kwa sababu afya zao zina mgogoro, hawana bima ya afya. Mheshimiwa Spika, ninaiomba wizara, kwa sababu Wizara ya Afya ilizungumza kwenye bajeti ya 2017-18 kwamba wataleta bima ya afya, na wewe Mheshimiwa Spika ulisisitiza sana. Tunaomba tafadhali sana tulete kwa hati ya dharura tuweze kupata bima ya afya kwa wote, maana bila afya kuna mgogoro. Mheshimiwa Spika, kuna magonjwa ambayo hayaambukizi. Leo hii tuna watu wenye magonjwa ya kisukari wengi, tuna watu wenye magonjwa ya figo, gharama zake ni kubwa sana. Mheshimiwa Spika, tunaomba Watanzania hawa wawekewe bima ya afya, maana ni haki yao ya kimsingi kuhakikisha afya zao ziko salama. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie swala la kilimo. Asilimia 80 ya watu na wananchi wa Tanzania ni wakulima, na kilimo ni uti wa mgongo. Ninafahamu baba wa taifa namkumbuka kwa kauli yake mbiu hii kwa Watanzania wote. Leo hii Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia kilimo, tunategemea kilimo kinachotegemea mvua peke yake. Ninaomba sasa, tuna miaka 60 ya uhuru, tunahitaji kuhakikisha kilimo chetu kinakuwa sio kilimo cha chakula pekee, kwa maana ya kwenda mdomoni, tunataka kilimo cha biashara. Ninafahamu tuna ekari nyingi sana hapa Tanzania, na Watanzania wengi ni wakulima wanaotumia zana za kizamani, na wale wawekezaji wanaokuja asilimia kubwa wao wanapewa ardhi iliyo bora, na wao wana mitaji mikubwa kwa sababu wanakopeshwa walikotoka, lakini Watanzania hawakopesheki, Mheshimiwa Spika, kwa sababu hawana vitu vya kuweka kama rehani kule benki, wanabaki kuwa wakulima wa kawaida. Mheshimiwa Spika, katika mkoa wangu wa Mbeya tunafahamu mikoa mitano ya Mbeya, Ruvuma, tukienda na Iringa, zile big five ambazo zilikuwa zinasaidia taifa hili na kulisha nchi nzima. Leo hii benki ya kilimo inayokopesha wakulima iko Dar es Salaam na wala haiko Mbeya wala haiko Ruvuma wala haiko Iringa. Tunaomba Mheshimiwa Spika, tuifanye benki hii ni benki ya wakulima. Wakulima wetu wanalima. Leo hii tunalima parachichi, Wakenya wanakuja kununua parachichi.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa
Pokea taarifa Mheshimiwa Mwakagenda.
Napenda kumpa taarifa msemaji kwamba Benki ya Kilimo ipo mkoani Mbeya pale mjini karibu na Bojan na imetenga mwaka huu bilioni 17.8 kwa ajili ya mkoa wa Mbeya. Asante.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Mwakagenda, pokea taarifa. Kumbe huna habari.
ninayo habari hujo joka kwangu amenye. Mheshimiwa, naomba niendelee. Naomba niendelee. Mheshimiwa Spika, leo hii mkulima anayelima mchele pale Kyela ambako kakaangu sasa hivi ametoka kusema, anashindwa kupata mbolea kwa wakati, anashindwa kupata mbolea kipindi cha upandaji wa mpunga. Anasema habari ya benki kule kwao Mwaya, ndugu zake walioko Mwaya hawana hata fedha ya kukopa kwenda kulima mpunga. Maana kumbuka Mheshimiwa Spika, mpunga wa Kyela ni mpunga bora Afrika. Hata Nyerere alikuwa anatoa gunia moja la mpunga kwa Wajapani, wanatupa gunia 10. Leo hii wana Kyela hawana hela ya kukopa kwa ajili ya mashamba ya mpunga. Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia kilimo, Tunazungumzia pia masoko. Tunalima leo maparachichi. Ni kweli tunauza sasa hivi shilingi 1400 kwa kilo, lakini soko la dunia parachichi moja wanasogeza bei, inauzwa kwa bei at least $1. Kwa nini Wizara hii ya Kilimo, ndugu yangu Bashe, ninaomba utusaidie kwamba mkulima kutoka shambani asiwepo dalali wa katikati, apeleke moja kwa moja Australia akauza na uchumi wa Mtanzania ukapanda. Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia masoko, nazungumzia soko la chai. Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja wilayani Rungwe. Namshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, aliona chai ya Rungwe inauzwa kwa bei ya kuonewa, kwa maana kilo shilingi 200, wakati wenzetu wa Njombe wanauza kilo shilingi 500. Mheshimiwa Waziri Mkuu ulifanya kitu chema, unafahamu, ukaweka tume ya kuchunguza kwa nini chai hii inauzwa kwa bei hiyo. Ninaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu ukija utupe majibu sisi wana Rungwe na wana Mbeya, ile tume ilishia wapi? Mheshimiwa Spika, tunazungumzia mifugo. Mifugo pamoja na mazao yake. Nazungumzia swala la maziwa, Mheshimiwa Spika. Leo hii kule kwetu Mbeya lita moja ya maziwa ni shilingi 600. Lakini utashangaa sana Mheshimiwa Spika, maji lita moja ni shilingi 1000. Mwekezaji wa maji anapata chanzo cha maji, anaweka chupa ya plastiki, anauza maji kwa shilingi 1000 kwa lita moja. Mkulima mkoa Mbeya anauza maziwa kwa shilingi 600. Yeye mkulima ni mtumwa wa ng'ombe, amkatie majani, ahakikishe anamtunza na madawa yake, lita moja shilingi 600. Tunaomba serikali mtusaidie maziwa angalau yapande bei, hata lita moja shilingi 1000. Mheshimiwa Spika, ngozi. Leo hii Watanzania tuna ng'ombe nyingi, lakini ngozi imewekwa zile alama sijui zinaitwaje, zinaondoa ubora wa ngozi. Ninaomba Mheshimiwa, ng'ombe wetu watafutiwe namna nyingine ya kuwatambua, ile hali ya kuwachoma ng'ombe maalama tuipunguze. Mheshimiwa Spika, naomba niongelee habari ya miundombinu. Miundombinu, kiukweli mimi niko kamati ya miundombinu. Kwa mara ya kwanza nimeona SGR ikiwa imejengwa vizuri. Tatizo letu sisi tulikuwa tunalalamika juu ya madeni ya taifa linapokuwa kubwa, hatuoni kazi ikifanyika. Safari hii SGR tumekopa na fedha za ndani, lakini kazi tumeiona. Mheshimiwa Spika, pamoja na makofi haya ya furaha, tunahitaji kuwajengea uwezo wa Tanzania kuweza kuitumia reli hii itakapokuwa tayari ili kukuza uchumi wa Watanzania. Ninaomba Mheshimiwa Spika, maeneo yale ambayo reli inapita tuhakikishe tumewawezeshe Watanzania wale kujua umuhimu. Lakini si tu hivyo Mheshimiwa, ninaamini reli hii itasaidia yale malori yanayopita kwa wingi, hasa njia yetu ya Dar es Salaam, Mbeya, Tunduma, ambayo baada ya muda mfupi inaharibika. Ninaamini sasa watumie reli hiyo iliyotengenezwa ikiwepo SGR, lakini na reli ya Tazara bila kuisahau. Mheshimiwa Spika, mimi ninaamini sana kwamba kila kitu kikifanywa kwa makusudi au kwa bahati mbaya, tunaomba sana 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 utunzaji wa miundombinu hii tuisimamie kama taifa kwa umoja wetu. Mheshimiwa Spika, ninampongeza sana Rais. Rais juzi ameenda kusaini mkataba ule wa Wima. Tulipitisha sheria kwenye bunge hili kwamba mkataba wowote ukipitishwa basi uje hapa bungeni. Mimi ninampongeza sana kwamba at least tumemuona ameenda kusaini na sasa tunasubiri atuletee hapa bungeni na sisi.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, We voyage your dream.